Heri ya mwaka mpya mtazamaji wa BoiPlus TV, karibu katika kipindi cha Full Package, na leo tumekuja mtaa wa Gombero kuonana na mchezaji wa zamani wa timu ya Dar es Salaam Young Africa anaitwa Juma Seif Kijiko. E bwana Kijiko, mambo vipi?
Bwana safi, vipi hali ndugu yangu?
E bwana safi, heri ya mwaka mpya.
Nawe pia.
E bwana Kijiko, nataka utupe historia ya maisha yako ya soka, ilikuwaje mpaka hapo ulipofika mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeona mwaka mpya au sio, na nashukuru pia kuja kunitembelea na kutaka kujua jinsi gani nilivyo na vipi ninavyoishi. Ya, naishi fresh, naishi katika mazingira ya kijamii kama watu wengine wanavyoishi. Kikubwa zaidi mimi ni mchezaji wa mpira, bado nipo katika michezo ya mpira na naendelea kucheza na sio kwamba nimestop, na sio bwana Sababu msimu uliopita nimecheza Green Warriors, Mungu akujalia kufanikisha kile ambacho tulichokuwa tumekizamilia. Basi nikaendelea kufanya mazoezi tena. Sasa hivi natarajia tena kurudi tena katika soka. Naamini washabiki watakuja wataona wapi nilipokuwa. Siwezi kusema hapa saizi wapi nilipokuwa nitakapokwenda, lakini naamini nitakuja kuwa, kwa sababu bado ni dirisha lipo.
Kipaji chako kilianzia wapi Kijiko?
Kipaji changu kilianzia hapa uwanjani hapa. Hapa kuna uwanja wa Gombero huu. Huu ndio uwanja wa Gombero. Hapa ndio kipaji changu kilipoanzia. Nitoka hapa nikaenda kucheza Ranger, Kagera Ranger. Baada ya kutoka Kagera Ranger nikaenda kucheza Messina. Messina pale nikaenda kucheza tena, nikatoka Messina nikaenda kucheza Zanzibar. Zanzibar nimekaa miaka mitatu, 2003 mpaka elfu mbili na sita, na ngapi? 2002, 1 na 2 mpaka na 3. 2006 natoka Zanzibar na kuja kucheza ligi kuu ya bara. Nimekuja kucheza Twiga. Twiga hiyo ilikuwa Twiga Pani, yani imenunuliwa na Pani. Ndio nimekuja kucheza hiyo. Nimecheza msimu mmoja, Mungu akajalia nikaonekana na Kagera Sugar. Tulikwenda kucheza Kagera Sugar kule. Nikaonekana, still nikaendelea kucheza, wakanihitaji wale, nikacheza miaka mitatu kule Kagera Sugar. Na kucheza miaka mitatu, then nimetulia, wakawa nilipata maumivu miaka mitatu ile.
Yes.
Baada ya kupata yale maumivu nikarudi, walinihudumia, namshukuru sana Mungu. Nashukuru kwanza sana Kagera Sugar mpaka leo.
Yeah.
Walinihudumia vizuri. Tuna walinipa huduma kubwa sana. Na sitosahau ile timu mpaka nakufa. Walinihudumia vizuri. Nikapata kutulia ndani ya mwaka mzima.
Yes.
Sikuwa nacheza. Nikarudi nikaendelea tena kucheza Kagera Sugar 2010 nadhani. 2010. 2011 mimi nakwenda kucheza JKT Tanzania.
Yeah.
JKT Tanzania nimeonyesha kiwango cha hali ya juu.
Yes.
Sijamaliza hata mwaka nadhani. Nimekuja kucheza, wakanihitaji Yanga Afrika. Nikaenda kucheza Yanga Afrika 2011, 2012 nacheza Yanga.
Ya, tukibaki hapo hapo Yanga kabla hatujaendelea mbele, kuna tukio lilitokea mwaka 2011 wakati umeshaingia Yanga, lile la Zidi Mwinyi Kazimoto katika mchezo wa dabi. Lile tukio unalikumbukaje?
Kwanza lile inabidi nimpe pole ndugu yangu. Ule ni ndugu yangu, rafiki yangu ni ndugu yangu. Ilitokea kwa sababu kwenye mchezo wa mpira kuna mambo huwa yanatokea alafu huwezi kuyazuia. Baadaye unakuja kujikaa ukaona kabisa kuna kitu ambacho ulichokifanya kwamba ni sicho. Yule mimi ni rafiki yangu, sikumdhamiria ubaya. Sikudhamiria kabisa ubaya, nilitegemea tu kwamba tucheze, tumalize, tupeane, kwa sababu mara nyingi huwa tunakutana mimi na yule bwana. Mwenye mimi ni mshikaji wangu sana. Tunakutana, tunakaa katika vikao vyetu tofauti tofauti. Tunapeana 1 2 3. Lakini ilitokea ile kama kitu kilichotokea, lakini watu wengine akawa na publish vibaya. Mimi mwenyewe nikawa paka nafikia hatua napewa maneno makali paka nikawa naogopa kucheza. Nikaambiwa na miaka na mechi tatu na mimi nimepewa mechi tatu na mimi nakuja kuvunjika. Nikawa naogopa sana kucheza mpira. Nikawa nasema, nikajaribu kushtaki kwa viongozi wa Yanga kuwaambia jamani, inabidi mimi niache sasa hivi. Sitocheza mechi. Wakaniuliza kwa nini, nikamwambia mimi
Na hivyo vitisho ulikuwa vinatoka kwa nani?
mavitisho yalikuwa yanatoka kwa washabiki wa Simba, wazee wananipigia simu tena private simu, sio kwamba simu ya kusema kwamba sijui yani hivyo, kwamba bwana wewe midamu umefanya hilo tukio kwa kudhamiria ubaya, basi na sisi tunakupa mechi tatu. Naona vunjika.
Sasa mtu akikwambia unavunjika wakati uko mzima, nadhani unajua hali halisi inapokuwa.
Na lile tukio lilikuathiri kwa kiasi gani sasa baada ya kuona kwamba wazee wanasema kwamba tunakupa mechi tatu na wewe utavunjika, na wewe sasa ulipo ukiingia uwanjani labda kiwango chako kilikuwaje?
Na mbona nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa siwezi kuingia sehemu ambazo zile zinahitajika kuingia, nilikuwa nahofia yani. Kwa wastani nilikuwa sina raha na mchezo wa mpira. Kwa sababu nilikuwa najihesabia na mimi hii mechi ya kwanza, hii mechi ya pili, hii mechi ya tatu. Namshukuru Mungu ilivyokuwa haijatokea, nikasema labda ilikuwa vitisho tu vile.
Na Mwinyi mwenyewe labda yeye alichukuliaje, na baada ya kumuumiza vile ulipata nafasi ya kwenda kumtembelea, uliweza kumpigia simu au ilikuwaje?
Watu walibebesha chuki sana ile swala. Yaani kiasi cha kwamba kuwa yani hatukuwahi kuja kutembeleana kusema ule ukweli. Ukweli unazungumzwa. Sikuwahi kwenda kumcheki. Lakini nilikuwa najaribu kuwasiliana naye kwenye simu. Sikuwahi kwenda kumtembelea.
Na ukimpigia simu alikuwa anapokea na alikuwa anachukuaje?
Alikuwa ana tatizo lolote katika mazungumzo. Tulikuwa tunaongea tu ile fresh. Bahati mbaya bwana ametokea na yeye, bwana mambo ya mpira. Sema watu kutokana na washabiki, unajua washabiki wana muamko tofauti tofauti, kila mtu ana la kwake. Alafu isitoshe ukiangalia ile mechi ilivyokuwa ni dabi ile.
Ya, ndio.
Ilikuwa ina vitisho vingi.
Ya, wakati unajiunga na Yanga ulikuta ulikuwa umeingia pale ni kijana mdogo na ulikuta kuna wachezaji wengine katika nafasi yako. Ni wachezaji gani ambao uliwakuta katika nafasi ile ambao ulienda kuchukua nafasi zao?
Nilimkuta professional mmoja anaitwa Ernest Bwake. Nilimkuta Godfrey Ndanje marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Nilimkuta Asmani Idi Kipala Chuji. Nilimkuta Baba Sandra Nurdin Bakari. Hao ndo walikuwa hapo katika nafasi zile za mapropela ya timu.
Yes.
Ndo nikwenda kunyang'anyana nao nafasi pale.
Na kocha alikuwa nani na nafasi yako ilikuwaje baada ya kuwakuta wakongwe kama hao katika nafasi kama hiyo ambayo unaicheza, na kocha alikuamini vipi na kocha alikuwa nani?
Kocha alikuwa Ernest, no Ernest, na alikuwa Papich. Alikuwa Papich.
Serbia.
Na M Serbia yule. Yule aliniamini kwa sababu kazi yangu alikuwa anaiona, kwa sababu rangi nyeupe huwa haiongopi. Rangi nyeupe iko straight. Ilinipa kitu ambacho ananiambia niwe tu jiamini, unaweza. Basi na mimi nikajiamini, nikawa namuonyesha kile ambacho alichokuwa anakitegemea kukiona kwangu. Yeah.
Tukio jingine kubwa ambalo wakati upo Yanga lilikuwepo ni lile la kipigo cha magoli 5. Simba aliwapiga magoli 5 mwaka 2012. Lile tukio nyinyi wachezaji lilikuwaje? Yani nataka unipe picha, ilikuwaje wakati mmefungwa yale magoli 5, baada ya magoli 5 ilikuwaje?
Ile ilikuwa simanzi, ilikuwa simanzi kubwa sana. Kila mtu ukimwangalia mwenzio machoni, usoni, yani ana cha kukwambia, anainamia chini, sababu ilikuwa ni kipigo kikubwa. Lakini ilikuwa tatizo kubwa lilipo katika uongozi. Administration yetu ilikuwa ina matatizo nadhani.
Ndio.
Kwa sababu wao wenyewe walikuwa na mvutano. Alikuwa anatakiwa atoke kiongozi aingie kiongozi katika uongozi. Japo mimi sikutakiwa nizungumze vitu kama hivyo. Lakini hilo naona ndo kubwa ambalo limetufanya sisi tufikie hatua ile. Kwa hiyo kulikuwa kuna mafungu pale ya wachezaji.
Yeah.
Huyu wa huyu, huyu wa huyu, hivyo. Ndio kilicho ambacho kilichotuangusha sisi, kufanyikisha kufanya sisi tupigwe goli 5 pale.
Na baada ya kupigwa zile goli 5 sasa mkikutana kambini mechi iliyofuata mlivyokuwa mmekutana kambini, mkikaa wachezaji kama wachezaji sasa mlikuwa mna discuss kitu gani?
Hakuna cha kuongea kwa sababu ndio ishatokea. Na wachezaji siku zote pale tu inapochezwa mechi, anapokuwa uwanjani ndo mchezaji mimi naamini anaumia. Lakini akishatoka pale anakuwa anaendelea na mambo mengine. Japokuwa atakuja atakumbushiwa, ataumia, lakini maumivu yake atakuwa tofauti na yale ambayo alikuwa pale uwanjani. Akiwa uwanjani ndo anaumia sana. Mchezaji yoyote yule asikongopee mtu. Mechi anaiona kuanzia akishacheza na usiku ana review ile game.
Yes.
Usiku akiwa analala basi anaiangalia ile game ndo anapoumia pale wakati yuko peke yake.
Yeah. Wakati ukiwa Yanga, unajua katika mpira mnachukua wachezaji 20, 25, wangapi mnakuwa mko wote ni timu. Lakini kuna yule mshikaji mchizi, yani rafiki yangu mwamba, huyu mwanangu labda mnakata hata katika kule kwenye vyumba vile mnapoenda kambini mnakuwa wote. Mchezo wako ulikuwa nani sana pale Yanga?
Pale mshikaji wangu alikuwa Idi Mbaga. Idi Mbaga ndo alikuwa roommate wangu yani. Kwa popote ninapokwenda ndo niko naye. Yeye ndo alikuwa mshikaji wangu sana sana kupita kiasi.
Ya, umecheza timu nyingi, ya umezitaja hapo Kagera Sugar, umetaja Ruvu Shooting, umetaja Yanga na timu nyingine umeshawahi kuzitaja. Labda kama ungekuwa una nafasi ya kusema nirudi katika timu hizo unazozitaja, ungependa kurudi timu gani ambazo umeshawahi kuzipitia?
Kagera Sugar ni timu ambayo naipenda sana kwanza. Kutoka moyoni, yani Kagera Sugar na Ruvu Tanzania JKT. Na ndio ambazo timu ambazo mimi ziko rohoni mwangu.
Okay. Na kuna wakati uko Yanga unacheza soka pale Yanga, labda kuna kipindi Simba walikuhitaji wakataka kufanya mazungumzo nayo kwa kuhamia upande wa pili, kama tunavyoona sasa hivi Simba, wachezaji wa Simba wanaenda Yanga, wa Yanga wanaenda Simba na vitu kama hivyo.
Pale baada ya kukwazana kwazana katika mazungumzo ya maslahi na Yanga, wakatokea tu wale wapambe kutaka bwana twenzetu banzi wa pili huku naweza tukafanyikisha. Ya hilo naona ndo lilitokea, lakini sijawahi kuzungumza na kiongozi wa Simba kwamba bwana wewe tunakuhitaji 1 2 3 hivyo, sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Wakati ulivyotoka, tuzungumze sasa KMC. Wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo wakati timu ya KMC inapanda daraja. Ni miongoni mwa wachezaji ambao waliipandisha KMC daraja. Lakini baada ya timu kufika ligi kuu wakaondolewa baadhi ya wachezaji na wewe ukiwemo. Wewe ulijisikiaje kuondolewa kwenye kikosi ambacho wewe ulipigania kupandisha daraja?
Leo iliniuma sana. Kwanza sikutarajia kitu kama hicho kwa sababu ni mchezaji ambao nimecheza mechi 12 katika kiwango ambacho mimi mwenyewe naamini kwa na kiwango kilichokuwa sahihi. Ila katika mpira wa Tanzania hakunaga usawa, hakuna usawa katika mambo kama hayo. Chochote kitakachotokea inabidi ukubaliane nacho. Kwa hiyo kimetokea kile, tumeachwa, tuliachwa katika wakati mbaya kusema kweli. Tumeachwa jioni kwamba tayari na sisi tulikuwa tunajipangia tumo katika wale watu ambao walikuwa wanatakiwa wawemo katika ligi kuu kuendelea kuichezea KMC Manispaa, lakini ikawa imeshindikana.
Yeah.
Basi hakuna jinsi, tukabidi tukubaliane na lile ambalo lililotokea kwa sababu ndo mipangilio yao.
Na kuna kitu kingine wanasema miongoni mwa ligi ambazo ni ngumu ni ligi daraja la kwanza. Ligi ina ushindani, kuna mambo mengi sana yanatokea kwenye ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Wanasema udhamini sio mkubwa sana, lakini ushindani ni mkubwa sana ligi daraja la kwanza. Unadhani ni kitu gani kinasababisha ligi daraja la kwanza inakuwa na ushindani mkubwa licha ya kutokuwa na udhamini mkubwa?
Ligi daraja ya kwanza kweli ni ngumu sana. Ni ngumu kupita vile ambavyo unavyofikiria. Ni ngumu sana. Ligi daraja ya kwanza wachezaji hawapeani nafasi. Ligi daraja ya kwanza wachezaji hawapeani nafasi. Wachezaji wako hadi sana. Kila mmoja anataka aonyeshe kile kitu ambacho alichokuwa nacho. Hataki kumpa mwenzie nafasi atawale uwanja au atawale mchezo. Naamini kwa sababu ya wengi wanataka wapande juu na anataka aonyeshe kile kitu ambacho alichokuwa nacho. Na ndio maana imekuja kufikia hatua na kuwa ngumu sana ligi daraja ya kwanza. Daraja ya kwanza ni ngumu baba. Ni ngumu sana sana. Ya, sisi ukiwa experience unakuwa unawazidi kwa kutumia sana akili. Kwa sababu wao hii hawaitumii sana, wanatumia sana nguvu. Yeah. Hicho mimi naamini ndio kiko hivyo.
Na ukiangalia labda katika wachezaji wa sasa hivi ambao wanacheza ligi kuu au hata ligi daraja la kwanza, wewe hapo ukimwangalia ni mchezaji gani ambao unahisi kabisa huyu anafuata kama nyendo zangu, au unafurahi sana kumtazama katika nafasi ambayo ulikuwa unacheza kiungo namba 6?
Da, namkubali sana Zuberi Dabi rafiki yangu. Zuberi Kasim Dabi yuko Ruvu Shooting. Da, ananifurahisha sana anavyocheza. Nashangaa wanashindwa kumwangalia yule mtoto. Anajua kucheza mpira. Anajua sana sana. Na mimi nawashawishi wamwangalie Zuberi anavyocheza. Zuberi yani ni mtu ambaye yani anaweza kumudu pale katika ile nafasi ya namba 6. Zuberi Dabi.
Muda mrefu sasa tumekuwa tukipokea wachezaji wengi kutoka nje. Wachezaji wengi tumekuwa tunapokea kutoka nje. Labda katika wachezaji wengi ambao wamekuja kucheza au na sasa hivi mpaka ambao sasa hivi pia wapo ambao wanatoka nje. Unafikiri mchezaji gani ambaye alikuwa anakuvutia zaidi au mpaka sasa hivi yupo ambaye anakuvutia zaidi katika wachezaji wanaotoka nje?
Katika wachezaji ambao wanatoka nje wananifurahisha kwa jinsi wanavyocheza. Aruna ananifanya ni ananivutia yani. Yule ananifanya yani kwa sababu nimecheza naye ananifanya nijione na mimi nina uwezo wa kucheza mpaka kesho. Umeelewa? Haruna Niyonzima anacheza vizuri na wakiwa wanazidi kumtumia atazidi kuwafanyia kitu ambacho kipo. Mimi naamini bado anaweza.
Okay, na ukiachana masuala ya soka, labda kuna vitu gani ambavyo unavifanya, labda biashara nini na nini, vitu gani vingine ambavyo unavifanya ukiwa nani?
Bwana sisi mimi nipo katika kuna vibiashara vidogo vidogo, nachukua viatu Ilala nauza, napata na mimi kujikimu, nachukua na vifugo hivi vya hapa na pale, bata, kuku, nauza, napata kile kitu ambacho nahisi na mimi maisha yanasonga.
Ya, kuna jambo jingine pia limekuwa likijitokeza katika ligi yetu. Washambuliaji wengi sana wamekuwa wakiaminika kutoka nje. Maana timu zetu kubwa hizi ambazo zina uwezo wa kifedha zimekuwa zikisajili wachezaji kutoka nje. Hili swala wewe unalionaje na vipi kuhusu wachezaji wetu wa ndani, washambuliaji wetu wa ndani, wewe unaweza ukawaambiaje?
Mimi nasema kwamba wachezaji wapo wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Ila sema sisi wa Tanzania tuna ismu ya kike. Unajua ismu ya kike? Ismu ya kike kwamba anampenda mgeni. Yule wa zamani yeye hamtaki, yeye anamtaka mtu ambaye mpya.
Yeah.
Ndio iko hivyo, na ndio maana tunakuta tunawaleta watu tunasema mapro, alafu hawana upro wa kutuonyesha. Yaani inatakiwa sisi tumlete mtu aje atuonyeshe kweli kuna kitu anacho. Lakini unamchukua mtu kutoka nje unamleta hapa Tanzania, anakuja kucheza kama anavyocheza tu watu wengine wale wale tu wa Tanzania hapa hapa. Kwa hiyo kuna kuwa hakuna faida. Unaziba tu nafasi za watu, unawanyima watu ajira, unaenda kuchukua mtu nje, anakuja kuziba nafasi ambayo sizokuwa. Si umeelewa? Yaani mimi nataka wafanye hivi kwamba pro anaonekana ni pro, awe pro kweli. Yaani hata unakubali kwamba yule pro. Mimi alivyokuwa anacheza Davis Mwape, nilikuwa nasema yule pro kwa sababu amesikiza Diego. Unajua yule pro, yani anakuja anafanya kitu ambacho nyinyi hamkitegemei, mmeshakubali alafu yeye hajakubali, anaonyesha kwamba mimi naweza kuwabadilishia matokeo. Anawabadilishia matokeo pasipo nyinyi kutegemea. Umeelewa? Lakini sio unamchukua pro, yani yeye anahitaji msaada kutoka kwako. Inakuwaje? Ndio ile mpira sasa unakuja, tunashikana sana mikono. Tuangalie uwezo. Maskauti wa zamani mimi nilikuwa nakubaliana nao sana sana. Kwa sababu maskauti wa zamani walikuwa wako wanakuja uwanjani wanaangalia kazi yako. Sio eti mtu anatokea tu huko mimi naweza. Mimi naweza vipi? Unaweza nini? Tukuone unacheza, tuone kazi yako. Mtu kazi hatuione, tunaambiwa yule pro kaletwa anachukua hela nyingi. Mwisho wake anakuja anacheza mechi tatu, mechi nne. Hamna kitu ambacho tunachokitegemea sisi. Matokeo yake tunasema yule hana kitu, hana kitu, tunatukana. Kumbe sisi maskauti wa sasa hivi hawako kweli. Hawako kikweli kweli. Yaani maskauti sasa hivi yani mtu tu anaangalia na mimi napiga mzigo tu hapa, ukija mzigo unapiga. Kama hii 100 na mimi 200 napata. Umeelewa? Ndio wako hivyo. Tusioneane aibu, tuambiane tu kweli kwamba bwana ilipofikia sasa hivi twende kweli. Mbona nyuma mpira ulikuwepo kuna mpira kweli, Lakini sasa hivi ukikaa unaangalia pro unasema huyu pro na yule kuna tofauti gani? Mwangalie yule nani yule mchezaji wa Simba yule nani huyo anatumia mguu wa kushoto yule mtoto yule Makonde yule. Yule haki yake yule hawezi kukaa yule. Yule anajua mpira. Yule pro. Yule pro. Na natakiwa awe mtu kama vile. Sasa sio pro anasubiri yani haonyeshi kama yeye pro. Yani kama kuna kitu anacho, inabidi aonyeshe kitu. Unajua ninapokwama mimi anatakiwa atoke mtu aonyeshe kwamba nakikwamua kile kitu. Umeona? Lakini sasa hakuna, nafikia hatua yani unamchukua mchezaji mwisho wake kuna kuwa tu anaelea tu, nasikia tu kaondoka, kaachwa. Kwa nini huku anaenda anarudi, anaenda anarudi? Kuna kitu anatuonyesha, tunalizika.
Yes.
Tunalizika naye kwamba anaonyesha kitu ambacho kipo. Tunataka iwe vile, isifikie hatua eti kwamba eti yule nani sijui mchezaji Yanga walimchukua yule. Hana msaada yoyote, nani sijui yule yani. Ili mradi tu awepo tu, sio mtaje jina saa nyingine. Mtaje mtu mzuri.
Bana. Na nataka ututajie kikosi chako bora wewe cha muda wote ambacho toka ulivyoanza kucheza ligi mpaka sasa hivi, kama kuna wachezaji ambao kwa sasa hivi wapo wanacheza ligi na wanakuvutia mpaka sasa hivi. Hebu naomba ututajie kikosi chako bora kuanzia mlinda mlango mpaka nambari 11.
Golini Beno Kakolanya. Kwa sababu ni mtu ambaye naamini anafanya sana kazi. Kulia nimweke nani?
Ni hao watu ambao wapya wanaocheza sasa hivi, si ndio maana yake?
Yaani hata kama walikuwepo zamani unaweza unacheza kama ni hawa wapya. Sasa hivi umemtaja Kakolanya. Kakolanya ni mpya, wewe hajakuwepo kwa unacheza.
Fanya mpya
Nataka unitajie kikosi chako unaona fulani ni bora zaidi katika wachezaji ambao uliwahi kuwaona.
bora zaidi kwa wachezaji ambao wanaocheza. Kwa kipindi ambacho nacheza mimi alikuwa Juma golikipa, Kaseja, alikuwepo Shadraki Kidume, Shajigwa, alikuwepo fullback ya kushoto Devi Ruende, Devi Charles.
Kaseja. Jigo. Yes.
Namba 4 alikuwa anacheza nani hapa? Alikuwa anacheza namba 4, alikuwa anacheza vizuri sana. Yule wa Azam yule nani?
Yakubu au Abdul Yeah.
Agrey Morris. Agrey Morris anacheza 4 katika kikosi changu. Nadili Arubu Cannavaro, Babna tari sana.
Sawa.
Namba 6 siwezi kujiweka, inabidi nimweke mtu.
Sawa.
Namba 6 naweza nikamweka pale kama yule Zuberi Dabi.
Dabi.
Yeah.
Sawa.
Au Nditi, Shaban Nditi.
Shabanditi.
Pale anaweza anacheza yoyote, mimi na niko radhi kucheza, mwache acheze. Namba 7 alikuwa anacheza Anko
Ngasa.
Mlisho. Namba 8 alikuwa anacheza nani hapa? Tumwangalie kwa Simba Sports. Namba 8. Unajua mi kichwa changu kidogo sikumbuki sana hivi. Mimi mpaka ni mtu nionane naye hivi ndo najua bwana da mtu fulani alikuwa hatari sana. Hivyo. Kuna Didie Kavumbagu.
Kabumba go, ya.
Yule mtu alikuwa hatari sana.
Ndio.
Namkubali sana kwanza, alikuwa mpira utakavyopeleka popote yeye anaushusha anauleta.
Ndio. 9.
Alikuwa sasa na mapro nawaweka sasa.
Waweka wote tu wewe.
Mwape, Davis Mwape, na kuna mtu mmoja Simba pale alikuwa mweupe hivi, mrefu.
Davis Mwape. Imezechu nani?
Hapana.
Ni mtu wa nje.
Ni mtu wa nje pro. Mrefu hivi, mweupe.
Sunzu.
Yule jamaa Sunzu.
Sunzu. Okay.
Yule nilikuwa nakubaliana naye sana kazi zake anavyozifanya.
Okay.
11 nilikuwa na uwezo wa kumweka nani? Namba 11 chukule nimweke Musa.
Mgosi.
Musa Hasani.
Okay.
Musa Hasani alikuwa naye mtu ambaye anaweza akapambana. Hao watu mimi naona katika kikosi kitu kinaweza kikaonekana.
Labda neno lako la mwisho, labda unaweza kuambiaje mashabiki zako ambao wana nani, wakutarajie nini, una kitu gani ambacho tayari unakiandaa kwao labda kuelekea 2021 hii tayari tumeshauanza mwaka?
Ya, mimi watarajie kitu ambacho nilichokuwa nacho naamini nimekizidisha, kwa sababu naona kichwa changu kimetulia zaidi. Kwa kina uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi sana. Kwa hiyo watarajie tu furaha, watarajie burudani kutoka kwangu. Mimi naamini hivyo kwa sababu bado nipo vizuri, sina injury, sina kitu ambacho cha kunifanya nishindwe kucheza. Yeah.
Bwana, nashukuru sana bwana. Nashukuru sana Kijiko.
Asante sana na mimi nashukuru pia.
Mpaka wakati mwingine. Jina langu naitwa Bakari Kagoma, nyuma ya kamera Jumanne Makambi. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya BoiPlus TV. Tufuatilie kwenye ukurasa wetu wa Instagram na Twitter tunatumia BoiPlus